Bwana, mara baada ya dabi ya Kariakoo kuahirishwa siku ya jana, leo bwana, kitu tumeshuhudia Young Africans wamewafuata Simba Sports Club. Wao wanakuambia tunamtafuta mai wetu, tumempata Mwamba GB 64, tuzungumze naye, ametafakari vipi hili? Mwamba, kwema ndugu yangu?
Ah, bwana kwema kabisa.
Mwamba, nenda.
Ah, kwema, tuna mambo yanakwenda kabisa.
Ulitegemea hiki kilichotokea leo Young Africans kuwafuata Bunju?
Ah, sikutegemea. Yaani hawa watu ni watu wa ajabu. Unajua Yanga sasa hivi timu yao imebakia kama timu ya comedy.
Eh?
Umeelewa? Ni watu wa comedy.
Eh.
Unajua Yanga sasa hivi wanaitafuta furaha popote ilipo.
Eh.
Furaha imepotea. Tangu watolewe kimataifa, Yanga akili zao haziko sawa.
Eh. Eh.
Umeelewa eh?
Eh.
Yaani tangu watolewe kimataifa, yaani hawako sawa, viongozi wao wako sawa, wachezaji wao wako sawa.
Eh.
Yaani wanatafuta jinsi gani ya kuwaweka sawa mashabiki wao, kwa sababu akili yao yote Yanga ilikuwa kimataifa.
Okay.
Umeelewa? Lakini baada ya kutolewa, yani unaona kabisa kwa akili zao kama haziko sawa. Yaani Yanga ni sawasawa na mzazi aliyelea mimba miezi 9. Umeelewa eh? Aliyelea mimba miezi 9, alafu anaenda kujifungua mtoto inakuwa bahati mbaya. Huyu mzazi unatakiwa ukae naye vizuri sana kisaikolojia. Yaani unatakiwa umjenge. Umeelewa? Ndio Yanga ilivyo. Yaani Yanga hana tofauti na mzazi aliyepoteza mtoto. Yaani kalea mimba miezi 9, alafu anakuja anampoteza mtoto. Kwa hiyo mtoto anazaliwa anakuwa bahati mbaya. Ndio Yanga ilivyo sasa hivi.
Kwa maana mtoto hapo mfano wako unaenda wapi? Ni klabu bingwa.
Yaani mtoto kama vile klabu bingwa.
Aha.
Amecheza, amehangaika kuingia preliminary stage, amekuja mpaka ameingia hatua ya kwanza ile, ameanza awali mpaka anakuja hatua ya kwanza, mpaka anaingia makundi, kacheza makundi. Yaani tofauti ya pointi moja tu imemshinda maskini ya Mungu.
Eh.
Sasa pale ndio kalea miezi yote, na maana amecheza kuanzia mwanzo huko mpaka amefika makundi.
Eh.
Matarajio yake atoke robo, maskini ya Mungu aitafute nini nusu. Ina maana ile miezi yote 9 amelea mtoto, afu mtoto anakuja anakufa bahati mbaya.
Eh.
Kwa hiyo kufa ni ile kutolewa na nani? Na msiaja.
Eh.
Kwa hiyo sasa unakuta mzazi kama huyu mpaka aje kukaa sawa, unatakiwa uwe mtu wa psychology sana kama wewe ndo mumewe.
Eh.
Kwa hiyo yani sasa hivi wanajifariji, alikuwa njia yoyote ile. Maskini ya Mungu, viongozi wa Yanga wanahangaika katika kuwafariji viongozi wao. Inasikitisha kwa kweli. Yani mimi nilivyoona, yani mpaka yani nimestaajabu.
Wakutegemea kabisa kama
Umeelewa? Hakuna utani wa vile. Hakuna utani wa vile. Na Yanga unaweza ukaona wanafanya utani, kumbe sio utani. Wako serious kabisa. Inawezekana kwa mule ndani hakuna wachezaji, wamepakiza waganga kwenda kumwaga mwaga vitu njia nzima ile wanaopita nini? Wanaopita Yanga, sema wanaopita Simba. Ili wachezaji wa Simba wakija mazoezini wavizoe vile vitu hatimaye, kwa sababu kimataifa sikesho kutwa. Umeelewa?
Eh.
Kwa hiyo wanataka watuharibie na sisi au tuharibu na ligi yenyewe. Ndio wanachokifanya. Wewe unaweza kusema wanachukulia utani wa jadi, sio utani wa jadi, hao jamani washirikina sana. Yaani lazima kuna vitu watakuwa wameenda wamepeleka. Mimi nina uhakika kabisa.
Lakini ni kama Simba mnaogopa Young Africans GB.
Hatuogopi, tunaogopa na nini sisi? Sisi tuogope na nini? Sasa sisi tutaenda, mfano sisi ya Simba tunatoka tunawafuata Yanga wapi? Yanga hawana kwao. Umeelewa?
Si wako Big Town pale?
Victor hawapo pale. Pale washatimuliwa, wanadaiwa, pale kuna madeni makubwa. Umeona pale washatimuliwa, wafanye mazoezi ya Victown. Kambi ya Victown ishavunjwa.
Eh.
Sasa hivi wachezaji wa Yanga wanatokea nyumbani.
Eh.
Kwa hiyo mazoezi yao popote sasa hivi wanafanya. Yaani Yanga walivyo kama ya haya, mimi nawafananisha na ya haya.
Ya haya.
Ya haya unaishi wapi ile? Ndio Yanga sasa hivi. Lakini sisi Simba si unaona wametufuata mpaka nyumbani kwetu.
Eh.
Tuna uwanja wetu wa mazoezi, tena sio kimoja, viko viwanja vitatu mle ndani.
Eh, kuna nyasi bandia.
Kuna nyasi bandia, kuna nyasi na nini, na kuna kiwanja cha michanga. Kwa hiyo viko viwanja vingi. Kuna hostel pale ndani ndio zishaanza kujengwa. Kwa hiyo wanaumia sana. Yaani mimi naona kama wameenda kweli na wachezaji, wameenda kuwaumiza wachezaji wao roho.
Wanaumiaje mwamba?
Wameenda kuitangaza Bunju. Umeelewa?
Young Africans kuitangaza.
Yaani kama hawajui wameenda kufanya promo. Wameenda kuitangaza Simba kimataifa kwamba Simba ina sehemu yake ya kufanyia mazoezi. Tatizo la Yanga, viongozi wao akili hawana. Umeelewa? Wanajitoa akili. Hilo wanazidi kuitangaza nini? Wanazidi kuitangaza Simba. Umeelewa? Kwa hiyo furaha ya Yanga ni katika kuichokoza Simba. Yaani siku zote ndio ilivyo.
Eh.
Kwa hiyo yani wanatia huruma, wanaitafuta furaha popote ilipo, lakini maskini ya Mungu wanatia huruma. Kwa sababu furaha yao ilikuwa dabi. Labda akikutana na Simba wajitahidi kwa kutumia njia yoyote waifunge Simba ndio waweke sawa mashabiki wao. Sasa Simba ni watu ambao welevu sana.
Eh.
Umeelewa bwana? Wameiahirisha mechi.
Eh.
Kwa hiyo sasa hivi sasa hawana wana furaha gani? Hawana furaha nyingine. Sisi tunasubiria kimataifa, wewe unasubiria nini? Yaani furaha imesubiriwa, wanasubiria dabi.
Eh.
Umeelewa?
Na hii mechi kama wasingefanya, walikuwa wanajua kabisa wanakufa, ndio maana wakaleta vurugu. Sijui umeelewa? Yaani Yanga ni sawasawa na mwanamke, mfano mwanamke ambaye anajua kabisa kwamba bwana anaolewa afu amtaki mwanaume. Sasa anaolewa kwa nguvu, wazazi wamemwozesha kwa nguvu, anachukuliwa, kwa hiyo lazima afanye vurugu ili asikutane na mumewe. Umeelewa? Ndio Yanga alivyo. Wao kama walikuwa na uhakika wanaifunga Simba, kwa nini uwazuie Simba wasije kufanya mazoezi? Ina maana vile vitendo vya uovu walivyovifanya ni kwa ajili ya wanajua kabisa tukifanya hivi Simba atafanya nini, ataigomea mechi. Ndicho alichokifanya. Lakini sheria na kanuni, sheria namba 17 ibara ya 10 ngapi? Ibara ya 45 ndio inazungumza hivyo. Kwa hiyo mimi naona Yanga hawana pa kushika sasa hivi. Wanalazimisha furaha.
Bwana Ally Kamwe kwenye kupita katika ukurasa wake wa Instagram anasema kwamba tunamtafuta mai wetu, lakini pia zawadi nono itatolewa kwa atakayesaidia kupatikana kwa mai wetu.
Huyu sasa hivi ndio maana nikakwambia huyu amevurugwa. Umeelewa? Yaani Ally Kamwe amevurugwa. Umeelewa? Umeelewa? Sasa umtafute Simba, Simba umtafute, unamtafuta wapi? Simba kwake Bunju. Hosteli ziko Mbweni pa. Makao makuu Masaki, Trading Center ziko pale mtaa Msimbazi. Unamtafuta Simba wapi? Huyu akili hana. Unajua huyu, hii ni laana ya nani? Laana ya nani? Ya mwalimu wetu Mgunda.
Mgunda.
Ally Kamwe anaumizwa na Mgunda. Mimi nawaambia serious kabisa. Watu wa Tanga sio watu wa kuchezea. Mgunda ni mtu wa Mungu. Wewe usione Mgunda anagombana na mtu. Hebu fikiria, Mgunda ndo mchezaji pekee Tanzania ambaye aliocheza mpira pasipo kupewa kadi hata njano mpaka anamaliza kadi ya mpira. Sasa unafikiri mtu wa kawaida. Alafu asichokijua Ally Kamwe, namwambia aende akamwombelaze Mgunda. Mgunda familia yao ni familia ya masharifu na madarueshi. Mimi nimekaa Tanga. Familia ya kina Mgunda ni familia ya masharifu na madarueshi. Sasa simchukulie Mgunda anafundisha mpira, anavaa majinzi. Mgunda ni hatari. Mgunda akirudi kwao yule ni sharifu. Ally Kamwe ameingia sehemu mbaya, amemchokoza mtu mbaya. Ndio maana akamwambia mimi sina pa kushtaki, sina chochote. Mimi namwachia nani? Mungu. Ogopa sana mtu anayemwachia Mungu. Kwa hii ni laana ya nani? Ya Mgunda. Anachoongea kieleweki. Ally Kamwe alikuwa ni mtu mwenye busara sana. Ally Kamwe alikuwa anasifika kwenye uchambuzi wa mpira. Ally Kamwe ndo aloanzisha mambo 10 ya mpira. Alikuwa ni mtu ambaye kila Mtanzania anamwamini kwamba Ally Kamwe ni nani. Ally Kamwe alikuwa na uwezo wa kutoa hata ushauri kwa mwalimu. Lakini tangu amtukane Mgunda, amzalilishe Mgunda, Ally Kamwe naona anapotea. Anaongea vitu ambavyo havieleweki. Sasa wewe leo anaongea nini sasa? Wewe umemuelewa anaongea nini? Yoyote atakayesababisha Simba ipatikane, Simba wewe hujui Simba ilipo. Yaani wanaleta ukomedi. Mpira sasa hivi sio comedy. Ndio maana mimi siku zote ninawaambia, if you want to transform team, you must transform your fans. Kwanza badilisha hao wafuasi wako, alafu then ndio ibadilishe timu yako. Wafuasi wa Yanga maskini ya Mungu bado wako katika nini? Wengi ni illiterate, wako katika nini? Hawaelewi hata maana transformation ni nini. Hawaelewi hata mpira wa kisasa unaendeshwaje. Yaani wanakubali wanaburuzwa buruzwa tu, wanapelekwa pelekwa. Umeelewa? Usikute hata hapa wamekodi magari nao walielekea Bunju. Muona muziki.
Lakini hiki walichokifanya GB 68, wewe kwa upande wako kama mtu wa football umetafsiri vipi? Kwa maana ya kwamba wanaitaka mechi au imekuwaje? Kwa maana mara baada ya jana kuahirishwa walisema hawatacheza mchezo wowote.
Wanaitaka hawa hawatocheza wao nani? Wao nani? Kwani Simba ndo aliahirisha mechi?
TFF.
Simba yeye aliwatisha tu TFF kwamba bwana hatuleti timu. Umeelewa? TFF mchana ndio waliokuja kufanya nini? Waliokuja kuahirisha mechi, sio Simba. Baada ya kuona ujinga waliofanya Yanga, alolindwa hapa ni Yanga. Simba hajakimbia mechi. Hivi TFF mfano angenyamaza kimya, alafu muda wa mechi ukafika, alafu angeona kama Simba asingeenda. Hapa ndio maana viongozi wa Simba ni wana akili nyingi. Hawa kina Mangungu, kina Try Again hao sio viongozi wa mchezo mchezo. Ni viongozi ambao wanatumia akili kubwa sana. Wao walikuwa wanatest waangalie hawa wanaitaka mechi. Umeelewa? Lakini aliyeonga mpaka mechi hii iahirishwe ni Yanga, kwa sababu alikuwa anajua itarehe sio yake. Mechi kwa saa moja, saa moja tarehe 9. Yanga alikuwa anajua anakufa. Na ndio maana wameanzisha vurugu ili Simba aongee lolote, alafu lile lolote atakaloongea Simba mechi iahirishwe. Simba kuahirisha mechi, Simba wala kukimbia mechi. Umeelewa?
Mwisho mchana naongea na wazee wangu, naongea na viongozi, wananiambia timu itakwenda. Usiwe na wasiwasi GB, tulia. Umeelewa? Lakini mchana wenyewe bodi ya ligi ndo anaahirisha mechi, sio Simba. Umeelewa?
Kwa hiyo nyinyi
Na ukitaka kujua Simba akimbii mechi, unakumbuka mechi ya kwanza ilivyoahirishwa? Aliyekimbia nani?
Young Africa.
Chakimbia Yanga. Wewe ushambua mechi saa 11 haipo. Mechi iko saa 1, njoo saa 1. Kaja saa 10 kafanya mazoezi, wameingia ndani ya gari bunduki. Simba kaja muda ule ule alioagizwa na TFF pamoja na bodi ya ligi na maagizo ya serikali. Umeelewa? Lakini mwisho wa siku aliahirisha mechi tena ni nani? Bodi. Kwa hiyo mechi zote hizi anayebebwa ni yeye, sio sisi. Ile ilitakiwa kisheria, Simba wapo, tena sisi mpaka marefari wapo. Sisi tunafanya mazoezi na marefari walikuwa wanafanya mazoezi. Wakaingia ndani kuvaa na sisi tumeingia kuvaa. Tuliruhusiwa tutoke. Marefa walitoka tena. Ina maana ile Yanga walikuwa wanashushwa daraja. Sasa kwa Watanzania wasioelewa wanajua eti Simba kakimbia mechi. Simba kukimbia mechi. Viongozi walitoa tamko cha usiku kwamba kwa staili hii tunapoelekea hatutaleta timu uwanjani.
Hatutaleta timu uwanjani.
Sio hatuleti, hatutaleta. Mpaka ile swali lishughulikiwe. Sasa TFF wao kama walikuwa wanataka Simba alete timu, ina maana TFF walitakuwa walishughulikia ile swala. Kwa nini masaa mangapi? Sikuwapa adhabu Yanga kwa kitu mlichokifanya jana, 1 2 3, si masaa 72. Ndani ya masaa 72. Hey, ni lisali moja tu mnakaa kikao, angeamka asubuhi, itisha kikao, ita viongozi wa Yanga, ita viongozi wa Simba, nyewe mmepewa adhabu ya faini ya milioni 5. Hapo ungeona kama Simba asingeleta timu. Lakini alokuja kuahirisha mechi nani? Ni bodi ya ligi kuokoa Yanga. Sio Simba. Unamwokoa Simba vipi? Simba hajakataa kuleta timu. Yeye akasema kama halitashughulikiwa hatutaleta timu. Sasa walilishughulikia.
Kwa maelezo yako GB 68, na maana kwa sasa uko tayari, tarehe itakayopangwa unapeleka timu.
Babu, Yanga sisi hata tuambao tucheze nao usiku. Si umeelewa? Yanga ana timu. Hivi timu gani unazifunga timu ulizozidhamini tu? Mimi kila siku natoa mifano. Mbona waandishi wa habari mnashindwa kunielewa? Chukua timu 4, alafu angalia Yanga hizi amecheza nazo vipi. Hizi timu ndo zinacheza uhalisia wa mpira, zikutana ndo zinatoa game intensity. Sio mchukue KMC. KMC kule kuna Bastalimba. Hivi ya KMC tangu lini? Tangu Abbas Tarimba wa mbunge kule KMC kashawahi kumfunga Yanga au hata kupata hata sare? Yaani kuna vitu unatakiwa wewe mwenyewe. Wale Kagera na Yanga sasa hivi uji na mgonjwa. Umeelewa? Fountain Gate yote ndio wao. Fountain Gate silikuwa Singida. Zote ni timu zile zile. Ndio timu ambazo alizozifunga Yanga ambazo hazina nini, hazina nembo. Yaani ukichukua hizi tatu, Fountain Gate, ukimchukua nani KMC, ukimchukua na Kagera, ndio timu alizozifunga ambazo hazina nembo. Umeelewa? Timu halisi ambazo hazina nembo zinaleta game intensity na Yanga. Yanga hajaifunga hata moja. Kambahatisha Simba, tena sio yeye alomfunga, Kayoko ndo kamfunga Simba. Umeelewa? Ambaye ni nani? JKT Tanzania.
Katoa sare.
Umeelewa? Tabora kamfunga Yanga na Azam kamfunga nini? Kamfunga Simba. Ndo ile papatu papatu, ngoma ndo hiyo. Umeelewa? Lakini Yanga timu yake haina uwezo wa kumfunga timu ambayo inahitaji kitu. Yaani kwamba tukutane tunahitaji kitu. Mimi nahitaji pointi 3 au unahitaji pointi 3. Yanga haifungi hiyo timu. Umeelewa? Ana wachezaji hao, wachezaji wameshachoka. Umeelewa? Kwa hiyo Simba hawezi kumkimbia Yanga hata mara moja.
Simba hawezi kumkimbia.
Kumkimbia Yanga hata mara moja. Hana timu ya kukimbiwa. Timu sasa hivi ya kukimbiwa ni Simba. Muangalie Simba alivyocheza na hawa watu watatu. Tabora pointi 6, goli 6.
Kampiga chuma cha.
Azam pointi 4. Umeelewa? Umeelewa? Pointi 4 goli ngapi? Goli 4. Si umeelewa? JKT mpaka sasa hivi kashatoa pointi 3. Bado 3 tunamdai. Sisi hapa tumechukua pointi yote. Yeye amechukua nini kwa hao? Sasa hapo bora uone, twende kimataifa, yeye yumo. Hivi yule msiaje yule angekutana na Simba ile shughuli yake ingekuwaje? Na viongozi wa Simba ninavyowajua mimi. Profesa Mangungu akae kabisa aseme kwamba bwana naitaka robo finali.
Akiamua jambo akwepeshe.
Mzee wa watu yule alipata bahati mbaya tu, amekuja amekuta Simba anaingia kwenye uongozi, Simba ishamegawanyika vipande vipande, watu wanalumbana lumbana ovyo. Umeelewa? Ndio Simba Yanga apata opportunity ya kutufunga hizi game nne. Lakini Mangungu akiamua tuifunge Yanga, sile kaambia tunawapiga, tuliwapiga chuma 2-0 pale. Lakini kuna watu waliokuwa pembeni ndio wanamwangusha huyu mzee. Lakini Profesa Mangungu sio mtu wa mchezo mchezo. Yaani Yanga hii mechi alikuwa anakufa.
Alikuwa anakufa.
Alikuwa anakufa vizuri tu.